Wamesema ajali barabarani, wamesema waue familia. Roho ya Samueli, mahali ulipo, ninakusukumia moto. Roho ya ajali uliosukumia familia, ninairudisha kwako katikati ya barabara hizo, barabara za Nyansongo, ninaachilia, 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 ninaachilia. Changanyikiwa, pigwa, pigwa mara kwanza kwa damu ya Yesu, mara ya pili kwa damu ya Yesu, mara ya tatu kwa damu ya Yesu. 1, 2, 3. Holy Spirit of the Lord, go deeper, go deeper, destroy every foundation, destroy kila pando walilolipanda ndani ya huyu mwanaume kwamba ateseke, wakufe, waache watoto wao, haitawezekana. Watu 27 umoja ameua mahali pale. Jehova, kwa jina la Yesu, hiyo maroho sasa ya watu waliokufa niko ninaiamsha, niko ninaiamsha, nimutafute, nimchanganye akili mahali alipo, achanganyikiwe, apigwe katika jina la Yesu Kristo. Yes, kuna msako inafanyika, kuna msako inafanyika, msako inafanyika. Roho ya mauti inang'olewa, roho ya mauti inang'olewa, roho ya mauti inang'olewa, roho ya mauti inang'olewa, roho ya mauti inang'olewa. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, uvimbe wa tumbo ya mke wake unang'olewa. Roho ya operation ilileta kifo, tunaing'oa, tunaing'oa, tunaing'oa. Mwanaume uwe salama, ufunguliwe na nyumba ipone. In Jesus' name, I set you free. Utakuwa makofi mazuri. Yes, makofi mazuri jamani. Amen. Weka mkono kwa kichwa chako. I command healing. I protect your body. I protect you. In Jesus' name, I set you free. Amen. Utakuwa makofi mazuri. Janet. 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 Kuja. Wapi? Aha. Mhm. Ya?
Zingine nauma
Mhm.
tano na mzunguko. Leo kama nirudi jana kufuna mboga nalala huko nachoka.
Ukienda kuchuna mboga unajipata umechoka umelala hapo.
Ninalala wananiangalia wafanyikazi ndio
Kumbe mkienda kuchuna mboga mtoka mlale kwa mboga ni makwetu. Ai. Kumbe Nyansongo wazee 25 hawajakufa hata mmoja. Baba, sasa nani anakupikia? Ha?
Natengeneza mtu
Unafanya bodaboda?
ndio.
Na ukichelewa kukuja.
Sasa lazima nipige masaa nikuje mapema.
Oh, ufunge kazi mapema ukuje nyumbani.
Nirudi mapema. Yeah.
Mumekaa kwa hii ndoa miaka ngapi?
Miaka 10.
Hebu piga huyu mwanaume makofi mazuri. Natamani wanaume kama nyinyi. Hata kama changamoto iko namna gani, unajifanyia kitu inaitwa self regulation, self adjustment. Haleluya.
Amen.
Kama huyu mwanaume angevumilia ndani ya hii miaka 10, kama angekaa mvumilivu, Kama angeenda hatua moja nyingine nyingine, na tulisoma maandiko, tungepata.